Hakika hili ni pengo kubwa sana kamishna. Hili ni pengo kwa kweli. Hili ni pengo kwenye sekta yetu. Tumepoteza nguvu kazi nzuri sana. Huyu kijana alikuwa mchapakazi, alikuwa mtiifu, anafanya kazi kwa bidii, ni mzalendo, uzalendo wake wa hali ya juu. Lakini ndio hivyo tena, hatunaye tena. Kwanza mimi nikupongeze Bwana Mwita kwa upuuzi, uendawazimu, rushwa, majaribio ya mauaji. Hongera sana Bwana Mwita. Na nikwambie pole kwa maana kijana bado yuko hai. Afande Kwicho yuko hai na yuko salama kabisa. Usinitolee macho Afande Mwita. Wewe ni gaidi. Tena sio gaidi tu, gaidi fala, mshenzi mkubwa wewe. Yaani polisi tupo kwa ajili ya kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao, lakini wewe unahatarisha usalama wa raia. Na sio raia tu, hadi askari wenzako. Kwicho ilibaki kaputi tu mmalize. Mshenzi, na umeshindwa. Hizi karatasi ndo zinakufunga zaidi kwa sababu umesaini hapa, umetia muhuri wako kwamba mtu fulani amekufa wakati mtu yuko hai. Ina maana umeshindwa hata kufanya upelelezi kwamba mtu amekufa kweli au la. Mkuu, hizi taarifa kweli mimi kwangu ni ngeni hizi. Hizi taarifa ngeni kabisa. Mimi sijui lolote. Na hii taarifa unaonipa sijui ya nini. Mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi najitambua ni mzalendo. Siwezi kufanya ukatili wa namna hiyo. Mwita, wewe ni rafiki yangu sana, lakini katika hili kwa kweli mimi sitoweza kukusaidia. Sina msaada tena kwa sababu nilikuamini unafanya kazi vizuri, uzalendo wako nilikuwa nauona, kumbe kuna takataka umezificha ndani yake. Sasa mimi sitaweza kukusaidia kwenye hili. Ule bwana ana full information, ana taarifa zote za hovyo unazozifanya, rushwa, majaribio ya mauaji, takataka za hovyo, upuuzi mtupu. Mimi sitaweza kukusaidia kwa kweli. Hebu ondoka kwanza, ondoka mbele yangu wewe. He is my best friend, lakini katika hili kwa kweli sitalifumbia macho, nitampoteza. Haiwezekani. Huyu atakuja kuniua hadi mimi. Huyu ana tamaa sana huyu jamaa, anakuwa gaidi kiasi hiki, kiasi kwamba anataka kumuua askari mwenzake kwa sababu ya rushwa. Ni mshenzi sana huyu. We Mwita! Yes mkuu. Utapotea nakwambia wewe. Haya tuondoke. Tap tap share live. Tap tap share live. Ukiwa kwenye live yangu mie kazi zako ni nne tu: kutap tap, kushare live, kutuma gift na kucomment. La huna cha kufanya kati ya hivyo vinne, ni heri uondoke. Sina haja ya bichwa lako hilo lilobinuka kama kishundu cha mbilikimo. Ondoka. Tutap tap. Huyu anaitwa Salma Ali anasema, Zumbe, hebu jaribu kutuimbia kidogo ili tuone kama una kipaji. Kipaji ninacho, ngoja niwape vitu kidogo akapela. Mwanangu kuwa nikutume, nikutume wapi kwa mfalume? Kuna ng'ombe zetu 12, moja yaga kasoro nyani, nyani mkindu tumkindule. Nadhani mmesikia. Huyu ananicheka. Usicheke, kipaji hicho nacho. Huyu anaitwa Abdul King. Anasema, Mzee Zumbe, ni heri ukajaribu kilimo cha tumbaku, kuimba huwezi kabisa bwabwa. We mshenzi kweli, we nitakublock ujue we.
Mzee Zumbe, hivi unataka nikuite mara ngapi wewe mwanaume?
Bimlole, hebu niache kwanza.
Nikuache vipi?
Nimesema niwache, niko live saizi huoni? Niko live niache, niko busy.
Nataka taraka yangu mimi bwana.
Jamani, tuendelee kutaptap. Huyu nani anaitwa Kaka la Taifa anasema, Mzee Zumbe, sio siri babangu, nikwambie ukweli tu. Kwenye kuimba ni heri ungejaribu kilimo cha tumbaku. Nakuheshimu. Siwezi kukublock lakini nakuheshimu sana Kaka la Taifa. Niwaambie tu watu wa kufollow. Mfollow Kaka la Taifa, lakini hizo comment acha bwana. Nikajaribu kulima tumbaku, wewe unanionaje mimi? Nakuuliza unanionaje? Tu tap tap jamani, tap tap share live, tap tap share live. Utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea katika live yangu.
Zumbe, nakuomba kwa mara ya mwisho. Naomba amka twende tuongozane, ukaniandikie taraka yangu mimi niondoke. Nimeyachoka haya makelele ya tapatapu humu ndani, nimechoka. Nataka nikuachie nyumba yako, uwe huru, ufanye unachokitaka. Mimi nimechoka.
Issue sio kuandika talaka Bimlole. Issue ni mie Blandi kuniamsha hapa na kazi yangu bado nafanya. Niko bize na watu wangu wa TikTok, uniamshe hapa lele lele, unipeleke huko kwa mjumbe sijui nani nikakuandike talaka. Hilo swala haliwezekani.
Brandi hapa hainyanyuki. Huwezi kuitoa brandi. Labda ukamtafute shehe, mwenyekiti, sijui nani huyo, aje hapa andike talaka nyumbani kwangu, lakini mie hapa sitoki ng'o.
Hivi Zumbe, huo mdomo wako una tofauti gani na kikatanya?
Kwa nini?
Nijibu, huo mdomo wako wewe una tofauti gani na kikatanya?
Matusi hayo.
Hakuna tofauti. Hakuna tofauti kabisa. Yaani wewe na uzee wako huo, busara yako hiyo, mimvi imekujaa namna hiyo, unataka mimi niende nikamchukue shehe wa watu aje aandike taraka huku nyumbani? Wewe unashindwa kuamka hapo twende tuongozane kwa shehe kule tukaachane kwa amani. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Hebu nyanyuka wewe.
Unajua we Bimlole una kaukulani na fulani hivi. Hivi mwenye shida ni nani? Ni mie au weye?
Twende bwana.
Anayetaka kumwacha mwenzake ni nani?
Ni mimi ndiyo, lakini tuondoke.
Mie sina shida. Umebaki sawa. Umeamua kuondoka, ondoka. Mie sina shida na weye. Mwenye shida ni weye. Mimi blandi siwezi kuamka hapa kwenda kuzunguka kwa mashehe, siwezi. Niwache, nenda kamtafute shehe, tuachane. La umeshindwa, basi shepetuka.
Ah, kudaha kulonga mgosi. Kudaha, mie hisokela taka kabisa hina neno. Yaani wewe kweli Zumbe ndio wa kuongea hayo maneno. Ndio maana nakwambia wewe huo mdomo sio mdomo. Huo mdomo sio mdomo, ni kikatanya. Kwa sababu mtu mwenye busara mzee kama wewe hawezi kuongea ujinga wa namna hiyo. Huna busara. Uzee umejaza jaba, busara umezifyatika kwenye kishondo. Sasa mimi nikamuite shehe wa watu, unamjua yule shehe wa kata? Si unamjua? Mimi niende nikamuite yule babu wa watu aje huko andike talaka, wakati wewe unaweza kuamka hapo tukaenda kule haraka.
Huyu mwanamke la si ukulanina, basi masikio yake ni ya chuma, hansikii. Nimekwambia Bimlole, shida si kuandika talaka. Mie shida ni blandi, mie siwezi kutembea barabarani humo saizi mimi nimekuwa maarufu, babu wa TikTok kweli. Mie niongozane na weye mguu kwa mguu hadi kwa shehe nikakupe talaka na blandi yangu hii? Hilo swala haliwezekani bwana. Hebu niache mie. Kama unaweza kuondoka ondoka, la unataka kubaki baki, usinipige kelele, niwache.
Halo, zamani nilikuwa naambiwa eti uzee ni busara. Sasa busara hapa iko wapi? Iko wapi busara kwa mzee Zumbe? Uzee umejaza jaba, lakini busara kaifyatika kwenye kishundu, hamna hata busara, sifuri kabisa. Kapulumundu kiligiti, mkototo kabisa, zero.
Sometime anakuaga na kabwegele huyu. Potelea pwete. Jamani tuendelee kutaptapu. Bimlole sugua kichwa sana huyu, ansumbua akili mwanamke. Kama kuondoka aondoke, mimi mwenyewe kwanza nishamchoka, simtaki. Tutaptapu. Tutaptapu. Huyu Fadhila anasema Mzee Zumbe, ukiachana na Bimlole hutawahi kuja pata mwanamke mvumilivu kama huyo. Ah, we fala kweli we. Umechungulia DM yangu. DM yangu umechungulia. Mabinti wadogo wadogo, si wabibi wakubwa, mabinti kabisa masharobaro wanantaka. La, huyu Bimlole kazeheka huyu, hana lolote la kuntisha, aondoke tu. Aende mwana kwenda.
Kwa heri. Unanishangaa? Kwa heri mzee Zumbe. Ndio bye bye hivyo. Sitarudi tena kwenye hii nyumba yako. Buu nabu, sitakuja kukanyaga hapa tena. Naondoka. Na wewe utakapojisikia kutoka nje tukutane kwa shehe ili tuandike taraka, basi utanipigia simu. Nadhani namba yangu unayo. Bye.
Aise, Shemtoi, unajua mi bado sijaelewa mwanangu. Nisije nikawa nakula tu hapa bila kuuliza. Kuuliza sio ujinga. Nataka kujua haya mapiza mabaga tunayokula leo, mavyakula ya gharama. Toka mchana unanispoili, tumekula mifegi ya kutosha. Vipi mwanangu, hela umezitoa wapi mwanangu? Mbona leo una hela zisizokuwa za kawaida? Unanispoili sana hadi naogopa mjomba. Au mtego huu? Oya, hela umezitoa wapi hizi mjomba?
Kwani wewe shida yako ni nini Kitundu? Unataka kutesheka? Unataka kuishi maisha ya shida? Hebu enjoy kula bata. Leo nimeamua kukuspoili, we enjoy kula, hakuna haja ya kuuliza pesa zimetoka wapi. Waswahili wa kizazi kipya au wa kisasa wanasema hivi, kula nyama kelele mwachie mbwa. Sasa wewe unakula nyama kelele humwachii mbwa, wewe unapiga kelele, wewe umekuwa mbwa. Kula nyama tulia.
Mimi nakula nyama natulia, lakini kuuliza sio ujinga mwanangu, kwa sababu this is spoiling is too much. Tunajijua sisi wenyewe familia zetu, Maisha yetu ni ya msoto. Hivi vyakula mwanangu ni adimu kwetu. Leo umenispoil sana. Nimekula vyakula ambavyo kwa kweli sijawahi kula kwenye maisha yangu. Ndio leo nakula. Ndio nashangaa mwanangu, imekuwaje? Imekuwaje mjomba? Hizi pesa umezitoa wapi? Tuelekezane, kama ni mshongo basi tupige wote.
We kula kwanza, mimi nitakuelekeza kila kitu. We kula tu. Tukimaliza kula hapa tunaingia zetu kwa Pluto, kwa sababu leo nina bajeti ya kutosha, tunaenda kutoa ngoma hit show kali.
Da, yani hadi siamini mwanangu, Shemtoi, Kabwela, maskini mpunga, anajikuna anatoka unga. Leo tunakula pizza na ananiambia hapa nimalize kula tuingie zetu studio Pluto. Da. Yani siamini kabisa, lakini anyway. Vipi kwanza shemeji yuko wapi bonge la dada?
Da, hiyo sasa ni story ndefu mjomba, lakini kiufupi ni kwamba hizi pesa matanuzi unazoona tunakula hapa, hizi ni sadaka lawe. Amina. Mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Kiufupi ni kwamba mimi bonge la dada nimeenda kumkabidhi kwa Guram. Kwa hiyo tumebadilishana. Guram kanipa milioni 30, mimi nikampa bonge la dada.
Unasemaje wewe?